Nikumalaye niwe, dawa yangu niwe, switi switi nakumisi mimi. Nikumalaye niwe, dawa yangu niwe, aswiti wangu nakumisi mimi, baby baby.
Ndamwambira mama mteza zapata vewa mana unaelewana akisha simu fundalana. Ndamwambira mama mteza zapata vewa mana unaelewana na kisha simu fundalana. Ayo, mambo vipi? It's your Melody Queen Cindy Diva ndani ya Ka Feeling Kanoka Feeling
Yeah, Jose the presenter hapa na leo niko na
Cindy Diva, your Melody Queen.
upande wa pili niko na Ya MTEULE MUSIQ.
MTEULE MUSIQ hapa.
Nimeona sehemu imetoka kuperform katika organization ya Sanara Ubutu na vibe ilikuwa iko fresh, lakini kuna kauli moja msanii wa Mombasa alisema wasanii wa Mombasa wakiperform audience wa Mombasa hawapeani vibe, na nyinyi nimeona leo kuna vibe. Hivi siri ni gani?
Nafikiri siri ni vibe inakuja kama ngoma yenyewe imejipa, ngoma yenyewe iko na vibe. So ile ngoma yenyewe ndio inajenga ile vibe ya watu.
Na wewe ni kitu gani huleta vibe katika performance?
Mimi nitasema msanii mwenyewe atakuwa analeta vipi vibe wakati kama ana perform. Hakuna vile wewe unaweza ukawa umelala alafu unataka shabiki achangamke. Hiyo kitu haiwezi yani. Ushacheki. So kuna venye unafaa uchangamke, uchangamshe shabiki. Au utaambia mtu cheza wakati hauchezi. Unaona sasa? Yeah, like the case unakuta kwamba kuna tofauti ya msanii mwingine na Diamond Platnumz kama ana perform. Diamond yuko radhi ajivunje vunje, lakini mwisho wa siku unakuta anahakikisha fan amechangamka fiti. Ushacheki.
Okay, so performance ya msanii ndio inaleta vibe kwa wale watu. Okay, tumeona nyimbo yenu kali imeshika inaitwa Feelings. Na last time kuongea na nyinyi mlisema mna nyingine inakuja karibuni. Hii ilifungwa mwaka, tungoje lini ya katikati ya mwaka before tuenda kufunga mwaka?
Hatuwezi fika katikati ya, hatuwezi funga huu mwaka bila ngoma.
Tuna expect kama lini?
So tegeeni.
Leti.
Probably siwezi nikasema date, but kuambia ni kwamba kitu kipo jikoni sasa kinatayarishwa.
Neno moja kwa mashabiki wenu ambao wamewapokea na mmeona vibe ni gani? Neno moja kwa mashabiki, nyimbo yenu imepokelewa vizuri, mnaambia nini mashabiki wenu kwa support?
Nawapenda sana. Kikubwa waendelee kutufollow kwenye mitandao, tutazidi kuwapakulia chakula kitamu siku zote. Nawapenda sana.
Neno moja kwa mashabiki.
Bana, mimi naambia asante sana kwa sababu wamekuwa kiungo muhimu sana katika sanaa yetu sisi kama wasanii wa Bango Nzele. Bana, niwaambie tu kwamba jinsi venye wanatusupport vile vile waendelee kutusupport hivyo hivyo, na hatimaye sisi tutakuwa tunawapa vitu vitamu kama ilivyo.
Yehu TV.